Ukurasa wa 117 tunamsoma mtu anayeitwa Shuraihul Qadhi. Shuraihu Alqadhi, afikiri kamweka na tanwini Shuraihun, eh? Kwa hivyo Shuraihunil Qadhi ndio inapotamkwa hapo, lakini jina lake ni Shuraih. Jina gumu kidogo kulitamka sisi Waswahili. Shuraih ni tasghiri ya neno sharh. Sharhun, shuraihun, kama sahlun suhail, na sharhun shuraih. Jina lake Shuraihun alqadhi. Hii alqadhi si jina lake, hiki ni cheo kilichojenga maarufu katika jina lake. Jina lake ni Shuraihi na atamtaja kwa nasaba zake zote humu ndani, lakini tena watu wengine kazi zinaweza kuwapa umaarufu zikawa kazi hizo ni sehemu za majina yao vile vile. Mtu anaweza kuitwa Ali Fundi au Fundi Ali, ikawa tena imemng'ang'ania ile Fundi Ali, utafikiri fundi jina lake, au mwalimu akaitwa mwalimu fulani, tena ikamng'ang'ania. Na sio wengine wanaitwa shekhe fulani, ile shekhe inakuwa ni sehemu ya jina lako. Kama haikutajwa ile inakuwa kama vile wewe hujatajwa kamili, inakuja namna hiyo. Hata afande kwa wale askari nao wakati mwingine inang'ang'ania. Kapteni ikiwa ni wa mpira, ikiwa ni wa meli, pilot wa ndege, wakati mwingine kazi na majukumu yanaweza kung'ang'ania jina la mtu mpaka yakawa hayaachani naye. Kwa hivyo huyu Shuraihun alqadhi, Shuraih ambaye alikuwa qadhi. Qila li Shuraihin, palisemwa kuambiwa huyu Shuraihi, bi ayi shay'in asabta hadha alilma, kwa kitu gani umeipata elimu hii? Inaonekana watu walimshangaa sana kwa elimu aliyokuwa nayo, wakamuuliza umeipataje hii, kwa kitu gani umeipata elimu hii? Bi ayi shay'in, kwa kipi kitu, asabta, umeipata hadha alilm, elimu hii hapa umeipata kwa kitu gani hiyo elimu ulionayo? Maana huyu jamaa inaonekana alikuwa na elimu si ya kawaida, lakini haonekani kuwa alikaa sana darasani. Ndio kitu kinachowashangaza watu kwamba kama angekuwa kaonekana kukaa sana darasani wasingeshangaa vipi kaipata elimu. Lakini hawakumuona kukaa sana darasani, lakini walimuona ana elimu nyingi sana na maarifa mengi sana. Ikabidi wamuulize, bi ayi shay'in asabta hadha alilm, kwa kitu gani umeipata elimu hii? Faqala, akasema bimudhakarati alulama, kwa kudurusu pamoja na wanazuoni, kudurusu pamoja na wana wa vioni. Sio tu kusoma, kuna kusoma na kudurusu pamoja na wanavyuoni. Kudurusu pamoja na wanavyuoni vipi? Ni kwamba jambo hata kama ushalisoma unakwenda kwa shekhe mwingine analisomesha, na wewe unakubali tena kukaa, kwa sababu sasa usomi unadurusu, maana unarudia rudia. Tumefahamiana vizuri hapo? Ndio maana wazee wa zamani walisema mwanachuoni wa Kiislamu hajengwi kwa kusoma kitabu kimoja tu. Ana kitabu chake kimoja kamaliza hicho, babu majaa fil kitabi, anataka awe mwanachuoni. Hatusemi mjinga, si mjinga kwa elimu alionayo, inaweza kumsaidia yeye na kusaidia wengine, lakini hawezi kuwa mwana wa chuoni kwa kitabu kimoja. Kasoma Hidayatul Atfali, anataka kutoa fatwa kwa kitabu kimoja tu. Hatusemi kuwa ni mjinga au hajui mambo, lakini hawezi kuwa mwanachuoni kwa kusoma kitabu kimoja. Na wakati mwingine hata kwa kusoma kwa shekhe mmoja unaweza usiwe mwanachuoni. Itategemea yule shekhe yenyewe. Kama yule shekhe kajaa vizuri elimu, ukasoma fani mbalimbali, unaweza kupata ushekhe kwa shekhe mmoja. Lakini wakati mwingine vile vile inashindikana kwa shekhe mmoja, lazima usome kwa huyu na kwa huyu na kwa huyu, na ndio bora zaidi, kwa sababu pia zipo mbinu zinazotofautiana baina ya shekhe na shekhe katika kufundisha. Kuna uwezo, maarifa, vipaji vinatofautiana. Kwa hivyo ukisoma kwa mashekhe mbalimbali, ukasikiliza darsa za mashekhe mbalimbali, unajenga zaidi uwezo kuliko kung'ang'ania mtu mmoja. Hatusemi hana faida, lakini uwezo unaujenga zaidi kwa kufanya hivyo. Kwa hivyo akasema bimudhakarati ulama, kwa kudurusu pamoja na wanazuoni mbali mbali mbali. Asema akhudhu minhum wa u'tihim, mimi nachukua kwao na mimi nawapa.
Sasa anachochukua kwao bila shaka ni elimu. Anachukua kwao, akhudhu minhum, anachukua kwao bila shaka elimu. Anawapa nini? Ikiwa na yeye anayo elimu, anawapa elimu. Ikiwa hana, anawapa sadaka, chochote kile ambacho anaweza akawapa wale walimu. It's a give and take, ni swala la nipe nikupe. Usitake kuwa unapata wewe tu siku zote, na wewe lazima uwe na chochote ambacho unatoa kwa upande wa pili. Ingawa tunashukuru kuna baadhi ya watu Mungu amewapa busara, kawapa uwezo na wanadhamini wanazuoni kwamba mtu fulani anafundisha, basi angalau kila baada ya muda fulani wanamjali kwa chochote. Hili ni jambo zuri. Hili ni jambo zuri kwa sababu wanazitumia zile neema walizopewa katika maeneo yake. Bila shaka hawafanyi kwa kila mtu au hawafanyi kwa kila mwanachuoni, pengine hawawezi kufanya hivyo kwa sababu ya uwezo au pengine kutokana na mambo tu walioamua wao wenyewe, lakini wako watu wanafanya. Alhamdulillah, hiyo inasaidia. Na wengine hawafanyi mpaka wahimizwe kwa kweli, inakuwa kazi kubwa sana. Haya, kwa hivyo akhudhu minhum wa u'tihim, mimi ninachukua kwao na mimi nawapa. Maneno haya akayanukuu Sufyan al-Ausi. Chini hapo kaandikwa Sufyan al-Ausi ndio alionukuu kutoka kwa Shuraihi mwenyewe kwamba alipoulizwa akajibu hivyo. Kwa hivyo huyu Sufyan al-Ausi inaelekea alikuwepo kwenye hicho kikao ambacho Shuraihi aliulizwa hilo swali na jinsi alivyojibu. Na huenda ikawa yeye mwenyewe ndiye aliyeuliza, lakini kule juu kasema tuqila li Shuraihi, aliambiwa, hakutaka kusema nilimwambia, pengine au pengine aliuliza mwingine, lakini la msingi ni kwamba huyu Sufyan al-Ausi ndo anayetunukulia habari hiyo ya Shuraihi. Tunasoma habari za matabeina, watu ambao wameishi baada ya kufa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wamekutana na masahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallam ambao wameishi na mtume. Kwa hivyo wao wamejifunza kutoka kwa masahaba. Mmoja katika hao ndo huyu tunayemsoma leo, Shuraihun al-Qadhi. Tumefahamiana eh? Tunashuka. Ibtaa Amirul Mu'minina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu farasan, alinunua kamanda wa Waislamu Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu farasi. Farasan ni farasi, anaitwa Hisan, anaitwa faras, yote ni majina yake. Amenunua farasi, na hapa tumekwenda Kiarabu na Kiswahili sambamba. Ibtaa manake kanunua Amirul Mu'minina, kamanda wa waumini Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, farasan farasi, min rajulin, kutokana na mtu mmoja, min al-arabi, katika mabedui. Na tangu zamani na mpaka leo watu ambao ukishughulika nao kwenye jambo unatakiwa akili yako iwe imetulia sawasawa, ni pamoja na mabedui, kwa sababu ni watu wana ujanja ujanja, halafu watu wagumu sana kuelewana nao, kwa sababu ni watu ambao mara nyingi wanaishi wao kwa wao tu ndani ya jamii zao. Wakijitokeza kwenye jamii nyingine ni kwa ajili ya jambo moja tu kama hilo la biashara au la maisha, alafu wanarudi tena kukaa wenyewe kwa wenyewe. Kwa hivyo akili zao zinazunguka ndani ya zile zile jamii zao tu za kibedui, hazichanganyiki na watu wengine. Ingawa nchi za Kiarabu nyingi zimeweka mikakati ya watu kama hawa kuwachanganya na watu wengine kwa nguvu sana, na kwa hivyo nadharia ya ubedui inakufa kwa kasi sana katika nchi za Kiarabu. Ziko nchi nyingine inaonekana kama zishafanikiwa kuua kabisa masuala ya ubedui, ya watu kuishi majangwani na kuishi kwa koo tu na kabila hivi na fikra zile zile siku zote, mawazo mgando, mawazo mgando. Huku kwetu mara nyingi tatizo linajitokeza kwenye visiwa vile vidogo vidogo, watu wanaoishi katika kisiwa kidogo hivi kando ya kisiwa chengine, wanakuwa baadhi yao ndio wanaokuja huku na kurudi kwa ajili ya mahitaji, lakini wengine wanabaki kule kule. Mkuta mtu kabaki ndani ya kisiwa chake kidogo miaka 10 hajatoka huyo. Awe. Na mwingine tangu azaliwe mpaka abaleghe hajatoka pale. Sasa anavyojengeka huyo, anajengeka katika mazingira yale yale tu. Na maeneo mengine yasiokuwa ya bahari ni mapori. Kuna watu, kuna vijiji viko katikati ya mapori, kwa watoki, wanabaki huko muda mrefu, nao vile vile wanakumbana na jambo kama hili, wanakuwa mawazo yao na fikra zao zinazunguka mle kwa mle, hata lugha yao inakuwa ya aina nyingine na msamiati wao unakuwa mwingine. Na huyo akikwambia ondoka nitakupiga, ondoka kweli, kwa sababu yeye usifanye utani katika kuondoka. Akisema atapiga, atapiga.
Akisema hapa najisaidia haja kubwa, mpishe kabisa. Atafanya hivyo hivyo alivyosema, hazungushi maneno. Hizi ndo jamii za mabedui na namna zao. Basi min rajulin min al-arabi, kutoka na mwanamume mmoja katika mabedui. Wanakadahu thamanahu, na akamkabidhi thamani yake, yani akamlipa kesh zile zile pesa anazotaka. Nakadahu thamanahu, akamkabidhi thamani ya zile pesa alizotaka. Thumma mtata, kisha akapanda sahwata mgongo wa yule mnyama aliyemnunua ambaye ni farasi. Wa madha bihi, akaenda naye, kamlipa, akapanda mgongo wa yule farasi na kuondoka. Akaondoka na farasi, kashanunua mali yake. Lakinahu makada yabtaidu bil farasi, lakini mtu yule aliyenunua ambaye hapa ni Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu, hajakaribia, lakini yeye hajakaribia kuwa mbali na farasi yule tawilan, kwa muda mrefu, hatta dhahara fihi, mpaka kukadhihiri ndani yake atabun, ulemavu au kikwazo. Kikwazo manake hawezi kutembea. Yule farasi anaonekana ukaenda naye kidogo tu anashindwa kutembea, pengine ana tatizo, hawezi kuvuta pumzi vizuri, na wakati wa kwenda mbio lazima moyo wewe unapiga sana, au pengine mguu wake mmoja mbovu, pakadhihiri tatizo au kikwazo kwenye yule farasi. Aqahu, kikamzuia amuwasalati aljari, kuendelea na mwendo. Kimemzuia kikwazo hicho kuendelea na nini? Na mwendo, ikawa farasi hawezi tena kutembea. Kama sisi tunasema umenunua baskeli, ushaondoka nayo, mara furueli na goma, mara mnyororo umetoka, umenifahamu? Kwa hivyo tayari haiwezi tena kukuendesha ile baskeli na chombo chochote kile. Fanthana bihi, akageuka naye. Fanthana bihi, akageuka naye, aidan, hali ya kurudi, min haithu ntalaka, kule alikotokea. Akageuka naye hali ya kurudi kule alikotokea, yani akageuza na yule farasi anarudi naye kule kule alikotokea. Waqala lirajuli, akamwambia yule bwana, khudh farasaka, chukua farasi wako. Yani akafika kwa yule muuza farasi, fa innahu ma'tubun, kwani huyu ana tatizo au mgonjwa. Atabu ndo lile tatizo, ana kikwazo, ana tatizo huyu, mbovu kwa kifupi, farasi wako mbovu, kwa hivyo chukua mwenyewe farasi wako ulipe pesa zangu. Faqala ar-rajulu, yule bwana akasema, la akhudhu, mimi simchukui tena. Akamwita hivi, ya amira almu'minina, wewe kamanda wa Uislamu ndio kiongozi wetu, lakini mimi sirudishi. Unaona mambo yalivyokuwa zamani. Wakati huo Saidna Umar ni khalifa hapo, kiongozi, sio raia wa kawaida. Na huyu mtu aliyeuza bedui ni raia wa kawaida, na anajua akamuuzia kiongozi kitu kibovu. Sasa hivi kajaribu wewe uone kitakachotokea. Ndio yale ya kusema masahaba si kama sisi kwa mambo mengi mno. Ile jamii ile na jamii yetu sisi tuna vitu tofauti vingi. Sisi kazi yetu kupenda na kutamani tu maisha yao, lakini kufikia habari za maisha yale ndoto moja ya hatari sana. Inawezekana mtu mmoja mmoja wakapanda daraja wakafika hapo, lakini jamii kama jamii sijaiona bado, na hatukati tamaa. Asa inshallah Mwenyezi Mungu atajalia ulimwengu utaishi maisha kama yale. Sizungumzi kama yale kwa maana watu waanze kuwa watu wana maisha duni, anazungumzia zile tabia, fikra, ndio tunachokizungumzia. Hatuzungumzii swala la maendeleo na teknolojia. Teknolojia na maendeleo bila shaka zinakwenda na wakati. Lakini tunazungumzia tabia na maadili, ndio vitu ambavyo maisha yote vinatakiwa viwepo katika namna hiyo. Basi akasema hivyo, ya amira mu'minin, wa qad bi'tuhu minka, na mimi nishakuuzia saliman, tena akiwa kasalimika, sahihan, mzima. Nilipokuuzia hapa uliona dosari, we dosari si imetokea huko mbele ulikokuwa ushapanda, ndio ushamnunua, ndio dosari inadhihiri. Sasa unanirudishia mie vipi? Mimi zangu pesa, wako farasi, ngome imekwisha, tumemaliza biashara, hakuna rivers, haturiwind mkanda hapa. Chukua farasi wako, nibakishe mimi na pesa zangu. Ah, hatari.
Faqala Umar, ij'al baini wa bainaka hakaman, tutafute baina yangu mie na baina yako mwamuzi, tufanye baina yangu mie na baina yako mwamuzi, maana huu mgogoro, mie simtaki tena farasi, nataka pesa zangu, na we humtaki tena farasi, unabaki na pesa. Sasa tutafute mtu baina yetu atuhukumu. Yeye ndo kiongozi, hatoi hukumu, atafute mtu wa kuwahukumu. Ndo yale ya kusema kuwa rais anaweza kufikishwa mahakamani. Nchi nyingine katika katiba zinasema rais anafikishwa mahakamani. Ziko nchi zinasema rais hawezi kufikishwa mahakamani katika sheria zao, na nyingine zinasema yako baadhi ya mambo yanaweza kumfikisha rais mahakamani na yako mambo hawezi kumfikisha. Na wengine wanasema hapana, mpaka avuliwe madaraka awe raia wa kawaida ndio afikishwe mahakamani, hawezi kufikishwa mahakamani kama rais. Haya mambo makubwa hayo katika sheria na makatiba. Yeye hapa kama kiongozi anakubali kufikishwa mahakamani, sio atafutwe hakimu. Maana yake nini? Maana yake akakubali kesi, hakutumia ubavu wake. Angetumia ubavu angeambia pesa nachukua na farasi sikupi. Ndio mambo yetu sisi, angekuwa hivyo, ungemkosa farasi na pesa. Haya, faqala ar-rajulu, yule bwana muuzaji ambaye ni bedui akasema, yahkumu bainana au kum baina yetu Shuraihu ibn al-Harith al-Kindi. Ndio huyu tunataka kumzungumza sasa habari zake. Shuraihu ni al-qadhi, ile qadhi ni cheo tu kile, lakini jina lake ni Shuraihu ibn al-Harith al-Kindi. Kabila yake al-Kindi, na kabila al-Kindi mpaka hapa ipo. Hiyo ni kabila maarufu inajulikana pande za Arabuni huko Yemen, Omani, hasa Yemen ya kaskazini Malkindi wapo, na Omani Malkindi wapo, na hapa ziko kabila ipo hiyo ya Alkindi. Walikuja watu wao huko miaka na miaka. Faqala Umar, Umar akasema raditu bihi, mimi mridhia mtu huyo. Si sahaba Shuraihu, ni katika matabiina, anakuja kuhukumu kesi ya sahaba Amiri al-Mu'minina Umar ibn al-Khattab na bedui. Meiona hali ilivyo. Manake angalau yule Shuraih angekuwa naye sahaba. Yeye si sahaba, yeye ni katika matabiina. Tutakuja kumuona alivyo, na tunasoma suwaru min hayati tabiina, lakini anakwenda kuhukumu kesi ya sahaba, mzozo wa sahaba na bedui, tena sahaba yenyewe Amirul Mu'minina Umar ibn al-Khattab. Ihtakama, alikubali kuhukumiwa Amirul Mu'minina Umar ibn al-Khattab wa sahibu al-farasi, na yule mwenye farasi, ila Shuraihi, kwa Shuraihi. Falamma sami'a Shuraihu, aliposikia Shuraihun maqalat al-arabi, yale maneno ya yule bedui, maana alimpa nafasi bedui ndio mlalamikaji, sema wewe, akasema kwanza. Iltafata ila Umar, akamgeukia Umar ibn Khattab, waqala, akamwambia hal akhadta al-farasa saliman, wewe Umar ulipompokea yule farasi kwa yule bedui alikuwa mzima? Ya amira almu'minina, ewe kamanda wa waumini. Faqala Umar na'am, akasema ndio, ndio maana nikapanda ati mgongoni nikaondoka naye. Kwa hivyo kama angekuwa mbovu ningeweza vipi kupanda? Alikuwa mzima. Faqala Shuraihun, Shuraih akasema ihtafidh bima ishtaraita, kana ulichonunua, kana ulichonunua, kihifadhi ulichonunua. So ulipokinunua kilikuwa kizima mpaka ukapanda ukaenda safari yako, japokuwa ni fupi. Kwa hivyo kana ulichokinunua, yani farasi ya amira almu'minina. Au kama humtaki, rudda, rudisha kama akhadta, kama ulivyochukua. Ukitaka kumrudisha, mrudishe mzima kama ulivyomchukua mzima, simrudishe mgonjwa. Sasa chagua, unaweza kumrudisha akiwa hana hiyo kasoro, au unaweza kubaki naye na hiyo kasoro. Ndio sheria inavyosema. Anaambiwa Omar, naye ndio kiongozi wa nchi na kadhi au mtu anayehukumu. Fanadhara Umar ila Shuraihi mu'jaban, Umar akamtizama Shuraihi hali ya kuwa anashangaa. Waqala, akasema wa hal alqada'u illa hakadha na je, uhakimu si ndo kama huu? Uhakimu ndo kama huu, mtu anahukumu kitu, unaiona hoja yake iko vile vile, Kwamba ulipokichukua kilikuwa kizima. Kama unataka kukirudisha, kirudishe kizima. Na kama huwezi kukirudisha kizima, baki nacho kibovu, kwa sababu ubovu umezuka wakati umeshakichukua, umeondoka nacho. Akasema huu ndio hakimu, huyu jamaa kahukumu sawa sawa, japokuwa akapigwa yeye. Umenifahamu? Lakini kapigwa vizuri kabisa kwa mujibu wa sheria, hachomoki. Ni sawa sawa na kwenye mpira mkafungwa goli mkasema lile goli zuri, ingawa tumefungwa sisi. Ndio mshafungwa, lakini ndio goli. Kwa hivyo akakubali. Akasema qaulun faslun, ni kauli ya upambanuzi, wa hukmun adlun, na ni hukumu ya uadilifu. Akamwambia sir ila Kufa, kuanzia sasa nakwambia uende katika mji wa Kufa. Faqad wallaituka, nishakutawalisha qadaaha, uwe kadhi wa huko Kufa. Hapa hapa nakupa cheo. Sisi ukamdunde rais alafu akupe cheo. Hii jamii hiyo ipo hiyo. Sahaba kama sisi jamani nye. Hapa kagongwa yeye. Na yeye ndo kaingia kwenye nini? Kwenye hasara ya kuchukua farasi mbovu. Halafu aliyemhukumu ya hivyo anampa cheo kwa kuwa kafanya sawa sawa. Ile ndio jamii. Tilka ummatun qad khalat. Ile ndio jamii imetoa kigezo kikubwa cha usawa na uadilifu ndani ya umma. Changamoto kwetu sisi. Kwa nini ikampeleka Kufa, katika mji unaitwa Kufa? Na hii Kufa ya Kiarabu sio Kufa ya Kiswahili kwamba mtu kakata roho. Kufa ni mji huu. Basra na Kufa katika miji maarufu ya zamani kabisa mikongo ya Iraki, na mpaka leo ipo. Kwa sababu mji wa Kufa kwa mujibu wa historia ni mji ambao ulikuwa una migogoro mingi sana ya watu wake, sababu watu wake walikuwa wabishi sana, na mpaka leo bado Iraki yenyewe ndio ilivyo mpaka leo, ina watu wabishi kwa kweli. Kwa hivyo sasa anatakiwa akipelekwa mtu kwenda kuhukumu kule awe mtu kichwa chake kinafanya kazi sawa sawa sawa. Kwa hivyo akaambia mimi nilikuwa kama vile anasema nina tatizo kwenye kichwa changu, nimpeleke nani katika mji wa Kufa ashike mahakama? Kumbe wewe unafaa, kuanzia leo cheo chako utakwenda kufanya kazi huko. Akampiga manyota, akampandisha cheo. Lam yakun Shuraih ibn al-Harith, hajawa Shuraih ibn al-Harith yauma wallahu Umar al-qada, siku alipotawalishwa na Umar ule ukadhi, rajulan majhula almaqami, ni mtu ambaye hajulikani cheo chake, fil mujtama'i almadani, katika jamii ya Madina, kwa sababu hapa ilikuwa ni Madina. Si kwamba watu walikuwa hawamjui, alikuwa anajulikana, lakini ule uhodari wake haukujitokeza kwa kiongozi tu, lakini watu walikuwa wanamjua. Au imra'an, au mtu maghmura almanzira, amefunikwa cheo chake. Alikuwa hajafunikwa cheo chake kwamba watu labda wamemfunika wako wengine. Baina ahli ilmi, baina watu wa elimu, wa ashabi rai, na watu wa rai, min jillati sahaba, katika wengi masahaba wa kibari tabiina na wakubwa wakubwa matabiina. Hakuwa hivyo, alikuwa anajulikana na masahaba wengi na wakubwa wakubwa matabiina walikuwa wanamjua. Faqad kana, kwani walikuwa ashabul fasli, watu wa upambanuzi, wa ahlu sabiqati, na watu wa utangulizi katika Uislamu, yuqaddiruna, walikuwa wanakadiria li Shuraihi fitnatahu, Shuraihi uhodari wake, walikuwa wanaukadiria uhodari wake, yani wanajua kwamba huyu mtu hodari tena wa kiwango fulani. Hata wale waliotangulia katika Uislamu, asabiqa maana yake waliotangulia. Tena alhadati, uhodari wake mkali, wa zakaihi, na uhodari wake alfadhi, wa kipekee. Alikuwa ana uhodari mkali na wa kipekee. Tena wa khuluquhu rafia, na tabia zake za daraja la juu kabisa. Alikuwa na tabia za daraja la juu, si mtu tamaa, si mtu wa ovyo, ni mtu wa kujiheshimu, anajulikana. Wa tula tajribatihi, na urefu wa uzoefu wake, fil hayati, katika maisha. Ana uzoefu mrefu katika mambo ya nini? Ya maisha. Na hili nalo wakati mwingine linatupa shida. Unajua mtu aliyepita kwenye mambo mbalimbali, kalima kidogo, kavua kidogo, kafanya biashara kidogo, katizama mambo ya ufundi kidogo, kapita kwenye mambo mbalimbali, anakuwa na uzoefu mkubwa katika maisha kuliko mtu ambaye hakupita kwenye mambo mengi, kapita kwenye jambo moja tu. Anakuwa upande mmoja hauelewi wa maisha, anaelewa upande wa namna Wa namna moja. Kwa hivyo huyu alikuwa kapita katika mambo wa umuqaha, na kina chake. Umuq ni kina, yani kwenda ndani deep katika maisha. Kwa hivyo akilitizama jambo, analitizama jambo mwanzo mpaka mwisho, analijua vizuri kwa kina. Atamweleza fahuwa rajulun yamaniyun almawtini, kwani huyu mtu ni wa Yemen, nchi yake. Na bila shaka Yemen inayoelekea hii ni inayoitwa Yemen ya kaskazini hivi sasa. Wakati ule ilikuwa ni Yemen moja tu, kusini na kaskazini. Kwa hivyo anaitwa tu mtu kutoka Yemen, lakini mwelekeo ni ule upande zaidi wa kaskazini inavyoelekea, ana asili. Alafu ndo kule karibu na Oman vile vile, ndio akasema Kindiyul Ashira, na ukoo wake ni Malkindi, ndio hiyo kabila tuliyosema ya Alkindi ambayo inapatikana upande wa Yemen ya kaskazini na upande wa Oman vile vile inapatikana hiyo kabila ya Alkindi. Tumeelewana vizuri hapo? Kwa hivyo ni mtu wa Yemen huyu. Qadha shatran ghaira yasirin, ametumia sehemu isiyo ndogo min hayati ya uhai wake, fil jahiliyati, katika zama za ujinga. Ye huyu angeweza kuwa sahaba, kachelewa tu kuslimu ndo akawa katika matabina, lakini angeweza kuwa katika masahaba kwa sababu yeye mpaka atoke huko Yemen ya kaskazini mpaka aje afike Madina mpaka aje aslimu, pengine imemchukua muda mrefu sana, akafika akakuta Mtume sallam ameshafanyaje, ameshakufa. Lakini alikuwa chupu chupu au miongoni mwa nani, mwa masahaba. Na wako watu namna hii katika historia ambao wangeweza kuwa masahaba, lakini vikwazo vilitokea kwa hawakuweza kufika wakati Mtume sallam yuko hai. Walipofika wamekuta kisha kufa. Wengine wamefika siku ile ile aliyozikwa Mtume ndio wanafika pale kuja kusilimu, na wengine ndani ya ile ile wiki, wengine ndani ya mwezi ule ule. Kwa hivyo hawa wanakuwa ni matabina, lakini wako karibu na masahaba. Haya, falamma ashraqat aljaziratu alarabiyya, basi kilipong'ara kisiwa cha Arabuni binuri alhidayah, kwa nuru ya uongofu. Anakusudia kisiwa cha Arabuni sio kwa maana kisiwa lile, bara la Arabuni lote, sehemu ile ya Arabuni yote, bara ya Arabu ilipong'ara kwa nuru ya uongofu, yani Uislamu ulipoenea. Wanafadhat, na ikapenya ashiatul islami, miale ya Uislamu. Ashia ni miale ile inayotoka kwenye jua, kwenye mwangaza. Hata hizi taa kama unajaribu kufanya kufumba macho kidogo hivi ukayaacha wazi, utaona kama kuna mistari mistari inakuja we kukupiga, ndio inaitwa miale au rays kwa Kiingereza. Ndio ashiatu shamsi, miale ya nini? Ya jua. Sasa hapa akafananisha Uislamu na jua, akasema wanafadhat, na ikapenya ashiatul islami, miale ya Uislamu, ila ardhi al-Yaman, katika nchi ya nini? Ya Yemen, wakati yoyote moja kusini na kaskazini. Kana Shuraihun, alikuwa Shuraihun min awaili almu'minina, katika watu wa mwanzo wa kumwamini billahi, Mwenyezi Mungu wa rasuli na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Almustajibina, wenye kuitikia bidawati lidawati alhuda, wito wa uongofu, wal haqi, na wa haki, kwa maana Uislamu. Kwa hivyo katika watu wa mwanzo walioslimu. Wakana, na alikuwa wakana arifu fadlihi, na walikuwa wanaotambua ubora wake, wa muqaddiru shamailihi, na wanaokadiria sifa zake, wa mazayahu, na vipambanuzi vyake, yani sifa zake za kipekee. Kuna zile sifa za kawaida kila mtu anazo, alafu zile mazaya inatokana na mazija, tamyiz, zile sifa maalum zinazokutofautisha wewe na wenzako. Pia unaweza kuziita vipaji. Kwa hivyo ukasema wakana, na ilikuwa arifu fadlihi, wanaojua ubora wake, wa muqaddiru, na wenye kukadiria shamaili, sifa zake, wa mazayahu, na vipaji vyake, ya asauna alaihi, wanamsikitikia, ashadda alasa, mno kumsikitikia. Nini wanasikitika? Wanamsikitikia. Wayatamannauna, na wanatamani, an lau, kwamba laiti, utiha lahu, ingepatikana kwake, an yafida ala almadina, kufika katika mji wa Madina, mubakiran, mapema kidogo, liyalqa rasulallahi, ili akutane na Mtume sallam, kabla an yalhaqa birrafiqi al'a, kabla hajaungana na rafiki wa juu, yani kabla hajafa. Ndio nimekwambieni kuwa wanasikitika watu, kama angewahi kidogo kuja Madina akamkuta Mtume, angekuwa nani? Angekuwa sahaba.
Kwa hivyo huyu kilichomzuia asifike kwenye usahaba ni nini? Sio umri wake. Kuweza kufika Madina kabla mtume hajafanyaje? Hajafa basi. Lakini angeweza kufika Madina kabla mtume hajafa, kabla mtume hajafa sallam, angekuwa sahaba. Tumeelewana vizuri hapo? Kwa hivyo utabina wake unatokana na kutokuwahi tu kufika pale Madina, si kwa umri. Kwa umri anakuwa sawa sawa na masahaba wengine. Hatari. Walianhala, na ili achote, mimawaridihi, katika chemchemu zake, asafiyati, zilizo safi, almusafati, zilizochujwa, mubasharatan, moja kwa moja, la bilwasita, si kwa kupitia kati. Kupitia kati manake asikilize masahaba halafu ndo apate habari za mtume. Yeye angeweza kuchota kwenye chemchemu moja kwa moja ya mtume salam bila akipita kati ambao ni masahaba. Nitayarudia maelezo haya hapa kwa sababu katumia misamiati migumu. Naanza juu hapo. Wakana arifu fadlihi, na walikuwa wenye kutambua ubora wake, wa muqaddiru, na wenye kukadiria shamaili, sifa zake, wa mazayahu, na vipaji vyake, ya asauna alaihi, wanamsikitikia, ya sauna alaihi, wanamsikitikia, ashadda alasa, mno kumsikitikia, wanasikitika sana. Yani kakosa bahati, sio kumsikitikia kwa kuwa kaharibikiwa. Tumefahamiana? Wanasikitika kuwa hakufikia tu kitu kidogo tu chupu chupu awe katika masahaba. Wayatamannauna, na wanatamani an lau utiha, kama ingepatikana lahu kwake fursa, an yafida ala almadina, kufika katika mji wa Madina, mubakiran, mapema kidogo, liyalqa Rasulullah, ili akutane na Mtume sallam, kabla an yalhaqa, kabla mtume hajaungana birrafiqi ala, na rafiki wa juu, yani kabla hajafa. Tumeshasema kuungana mtume na rafiki wa juu manake nini? Kufa. Na rafiki wa juu mara nyingi imetafsiriwa kuwa ni Jibril, kwa sababu Jibril tena akishakufa Mtume sallam, Jibril hana kazi ya kushusha wahi, kwa hivyo anakwenda kukaa pamoja, wanasubiri siku ya Kiyama, ndio rafiki lala. Ndio maana utaona katika matukio mengi sana ukitazama katika kile kisa cha Miraji, ingawa kuna mivutano ya maneno, lakini utamkuta Jibril na Mtume sallam wanakuwa kwa Bennett. Tumefahamiana eh? Mpaka walipofika kwenye msikiti wa Baitul Muqaddas, Jibril akaazini, alafu akamwambia Mtume sallam, mtangulia ufanyeje? Usalishe watu. Kwa hivyo ni imamu na muadhini wake, yaani watu wako ni viumbe wawili wako Bennett kabisa. Tumefahamiana mpaka wale watu wa tarika wakaja na kasida wakasema, mbinguni wakawasili kwa wakati na miadi, akasema Jibrili sifiki huko Muhammadi, nenda wewe mwenye kibali kaseme naye wadudi, ati nenda wewe mwenye kibali kaseme naye wadudi, eh? Alafu tena zinaanza tutu za kifua, watu wanakwenda na mambo yao, wewe jua wenyewe, au sio? Kwa hivyo mbinguni wakawasili kwa wakati na miadi, akasema Jibrili sifiki huko Muhammadi, nenda wewe mwenye kibali kaseme naye wadudi, eh? Kwa sababu wamefatana, lakafika mahala sasa daraja ya mtume inakuwa kubwa kuliko Jibril. Jibril anabaki mlangoni, mtume anaingia ndani, lakini hawa ni marafiki wawili. Kwa hivyo arrafiqu lala ni Jibril. Tumeelewana? Ni maeneo magumu kidogo, yanahitaji ufafanuzi, na wakati mwingine hata kuimba imba si kosa sana. Walianhala, basi ndio maana yake ila rafiqi la bila rafiqi la walianhala, na ili achote mimawaridihi, katika vyanzo vyake au chemchem zake, asafiyati, zilizo safi, almusafati, zilizochujwa, mubasharatan, moja kwa moja, la bilwasitati, si kwa kupitia kati kitu kingine. Ingekuwa akapata fursa kidogo huyu Shuraih angeipata moja kwa moja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam elimu, lakini ameipata kupitia masahaba. Kwa hivyo imepita, kapata kwa kupitia katikati ya masahaba, kwa kule tu kuchelewa kidogo tu. Walikai yahdha bisharafi suhbati, na ili apate bahati ya utukufu wa usahaba, baada an hadhiya bi ni'mati limani, baada ya kupata bahati ya neema ya imani.
Ingeweza kupata utukufu wa kuwa sahaba baada ya kupata utukufu wa kuwa na nini, na imani ya kwamba ni Muislamu, lakini kwa lile la kuchelewa kidogo ndo ikawa kaishia kwenye matabina, hakufika kwenye orodha ya masahaba. Wabidhalika, na kwa hilo, yajma'u, angekuwa amekusanya alkhaira, khairi, min atrafi, kutoka kwenye ncha zake zote. Ingekuwa khairi kaikusanya kutoka kwenye ncha zake zote, khairi ya kusini, khairi ya kaskazini, khairi ya mashariki na khairi ya magharibi, zote ingekuwa kazileta katikati. Lakini hilo ndo halikuwa kwake bahati ya kuingia katika orodha ya masahaba. Kwa hivyo unamuona ni mzito kwelikweli, ni katika matabina, lakini matabina wazito sana, manake chupu chupu awe katika masahaba. Haya, anaendelea mwandishi kutuambia, walam yakun alfaruqu, na hajawa bado walakin ma qudira kana, lakini kilichokadiriwa na Mungu ndicho kilichokuwa, kwamba Mungu mwenyewe ashakadiria kwamba Shuraihi aishie kwenye orodha ya masahaba, basi limetokea hilo. Hatuna haja sasa ya kutia maneno zaidi ya hapo. Tumefahamiana? Haya, walam yakun al-Faruq ridwanullahi alayhi mutaajjilan, na hajawa al-Faruq ambaye ni Umar ibn al-Khattab, pia anaitwa al-Faruq mpambanuzi, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, hakuwa mwenye haraka hina ahida, pale alipomkabidhi bimansabi, cheo, min manasibil qadha, katika vyeo vya ukadhi, hakuwa akafanya papara. Si kwamba alifanya haraka, aliona kuwa anafaa hasa. Maanake wakati mwingine viongozi wanakurupuka, anaweza kumpa mtu cheo kwa haraka haraka, halafu baada ya muda tu anakuja kubaini kwamba a wrong person, si mtu sawa sawa, kumbe kwa nafasi aliyokuwa kampa. Hata sisi wanaume wakati mwingine unafanya papara ya kumuoa mwanamke, hasa sisi mashehe. Sisi mashehe tunaye haraka ya kuoa wengi wetu. Sasa unakuwa ndio ile anakuingiza choo cha kike, nawe unakuja kumuona sie, sasa unaacha, inakuwa shekhe, mbona tena ana historia ya kuoana kuacha kuoana kuacha, kwa sababu yale maharaka haraka. Wakija wakilalamika kidogo, shehe, mimi sina mume, nimekaa ujane siku nyingi na hivi na hivi, ni stiri, Mungu atakupa thawabu. Sema sawa sawa eh. Hatusemi kwamba ni kosa kustiri wanawake, lakini na haraka nazo za kuvamia zina mashaka yake, unaupanda mkenge mara mara moja. Kwa hivyo inatakiwa tahadhari, si ndio Bumbwini bwana? Si tumekubaliana kwamba utanitembeza nikachague eh? Basi inshallah kidogo kidogo. Hasa haya mapapara mapapara. Lakasema hakuwa mwenye haraka hina ahida, alipokabidhi bimansabi, cheo, mimanasibi alqadha, katika vyeo vya ukadhi alkubra, vikubwa, lirajulin, kwa mtu minatabiina, katika matabina. Manake haikutazamiwa, ilitazamiwa labda achukue katika masahaba, kwa sababu masahaba bado wapo, hawajamalizika ati masahaba tena, ukamchukua katika matabina vipi? Ndio, ikiwa akaonesha uwezo, kwani lazima umchukue wa juu? Ndio yale ya kwamba rais anaweza kuteua waziri mkuu au waziri kiongozi kutoka watu wa chini katika wakuu wa wilaya, akaacha orodha yote wajumbe baraza la wawakilishi, wabunge na yote, akamchukua mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa akampa makamu wa pili. Kwani sisi uwezo, kama uwezo upo atafanya. Ili katika vichwa vya watu isichukuliwe kuwa mtu alikuwa karibu zaidi basi kila wakati ndo atakuwa lazima afike kule juu. Sio lazima. Na kwenye michezo wakati mwingine anaweza kuchaguliwa timu ya taifa mtu kutoka daraja la pili au daraja la tatu, wala achezi ligi ya daraja la kwanza, akishakuwa ana uwezo tu. Kwa hivyo suala ni uwezo, sio kwamba uko katika nafasi gani. Tumefahamiana? Kwa hivyo Umar ibn Khattab naye katufundisha hilo kwamba mtu akiwa na uwezo hata kama yuko katika nafasi ya chini utamchukua, utamweka pale mahala ambapo anaweza kutekeleza majukumu vizuri zaidi. Ala raghmi, pamoja na kwamba min anna, ya kwamba samaa alislami, wingu wa Uislamu, kanat yaumaidhin, ulikuwa wakati huo, matazalu, bado unaendelea, tataalaku, unameremeta, binujumi, kwa nyota, azuhri, zinazong'ara, min sahabati rasulillahi, katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anakusudia kuwa masahaba bado walikuwa wengi, lakini huyu ni mtu wa lugha ya anazungumza kwa fasaha kubwa sana eh? Anasema ala raghmi, pamoja na kwamba min anna samaa alislami, kwamba wingu wa Uislamu, Yani katika taifa la Kiislamu, kanat yaumaidhin, ilikuwa siku hiyo, matazalu, bado linaendelea, tataallaqu, linameremeta, binujumi zuri, kwa nyota zenye kung'ara, min sahabati rasulillahi, katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anakusudia masahaba wa Mtume walikuwa wengi bado na wanang'ara, lakini hakuwachukua kuwakabidhi ukadhi huo, akamchukua katika watu ambao hawang'ari kabisa katika matabina, baada ya kugundua kuwa ana busara kubwa. Faqad athbatat al-ayyam, basi kwa hakika zimethibitisha siku, sidqa firasatihi, ukweli wa ugunduzi wake, firasati Umar, ugunduzi wa Umar. Firasa ni kugundua watu kwa kuwaona tu, ukamgundua kuwa huyu anafaa au huyu hafai, ndio inaitwa ilmu al-firasa. Iko ilmu maalum inaitwa ilmu al-firasa, ambayo hiyo inaweza ikakufikisha mahala pakubwa sana, mwisho unakatazwa kusema baadhi ya maneno. Alikuwa nayo mmoja katika walimu zangu elimu ya firasa. Siku hiyo tulikuwa tumekaa mahala tunasoma, akaingia mtu akatusalimia, afu akaenda kati ya udhu, alafu akasali raka mbili, alafu akaondoka. Alipoondoka yule mwalimu wangu akaniambia, umemwona yule alikuja kutia udhu akasali raka mbili? Sasa yule usije ukamwamini katika jambo la pesa. Nikamuuliza shekhe, unamjua yule? Akasema ndo kwanza ameingia hapa, lakini nakwambia usimwamini katika jambo la pesa. Mimi nikachukulia shekhe ndo kasema, siwezi kumpinga, ushafahamu? Mtu hamjui ndo kwanza kaingia. Lakini sikuichukua kwa nguvu zote, lakini sikuitupa kabisa, kwa sababu shekhe akisema kasema. Nikaiweka akiba angalau kwenye mfuko wa nyuma. Siku hiyo nafika mahala hivi sokoni, nakuta kuna mtu kamng'ang'ania mashati, utalipa pesa zangu mshenzi wewe. Watu wamezongea, nikamwangalia ile sura yake, yule yule alokuja kule kwa shekhe. Nikasema alhamdulillahi rabbil alamin. Ikawa akipita kushoto mimi napita kulia, akipita kulia mimi napita kushoto. Hii inaitwa ilmu alfirasa. Ilmu alfi. Sasa hiyo inaonekana Umar ibn Khattab naye Mungu alimzawadia ilmu hiyo. Kwa hivyo sidqu firasa, sidqa firasati, juu ya ukweli wa ilmu yake ya firasa, firasati Umar, elimu ya Umar ya firasa, wa sawaba tadbiri, na kupatia mipango yake. Umar anapatia katika mipango yake, anafanya mipango yake sawa sawa. Idh, kwani dhalla, aliendelea Shuraihun yaqdi, ana hukumu baina almuslimina, baina Waislamu, aliendelea kuwa kadhi kwa cheo hicho alichoteuliwa na Umar ibn Khattab nahwa min 60 ama, kwa kiasi cha miaka 60 tangu pale alipoteuliwa, kiasi cha miaka 60. He, hatari tena. Mutabiatan, mutatabiatan, yenye kufululiza, miaka 60 yenye kufululiza, sio kwamba alikatishwa akarudishwa tena, mfululizo miaka 60 kutoka pale, min ghairi inqita'i, pasina kukatishwa. Kwa hivyo ikiwa hivyo ndivyo, na Umar alikufa, akaja Uthmani akafa, akaja Ali akafa, akaja Muawiya na wote hawakuona sababu za kumuondoa kwenye cheo kile. Maana yake nini? Maana yake Umar alipatia katika kumteua. Anasema waqad taaqaba, na wamepokezana ala iqrarihi, juu ya kumthibitisha huyu bwana fi mansabi, katika cheo chake, kullun min Umar, kila mmoja katika Umar wa Uthman wa Ali wa Muawiya ridwanullahi alaihim ajma'in. Mungu awe radhi wote. Yani Umar alipokufa akaja Uthmani akatawala naye akafa, akaja Ali akatawala naye akafa, akaja Muawiya naye mpaka akaondoka, bado Shuraihu anadunda. Na utakuja kuona huko mbele mpaka mwisho anakataa, jamani nishachoka. Wanaambia hatuna kwa nafasi yako, hatuna mwingine, baki hapo hapo na huko kuchoka kwako. Ukichoka sinzia, ukiamka hukumu. Ukichoka sinzia, ukiamka hukumu. Kama aqarrahu ala dhalika man jaa ba'da Muawiya, kama ambavyo walimthibitisha juu ya jambo hilo waliokuja baada ya Muawiya min khulafai Bani Umayya, mpaka katika makhalifa wa Bani Umayya, hatta talaba ar-rajulu i'faahu, mpaka yule bwana yani mwenyewe Shuraihul Qadhi akaomba apumzishwe min mansabihi, na cheo chake hicho, ibana, katikati ya wilayati al-Hajjaji, ya utawala wa Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi. Sema jamani, nishachoka.
Wanataka bado aendelee tu, nishachoka basi, wao wamemng'ang'ania. Na Hajjaj bin Yusuf alikuwa mkorofi, kwa hivyo akaona huyu tena naye nikiendelea hivi mwisho tutafika mahala patoka pagumu, na mimi nishachoka, mtu mzima huyu, bora nikafie mbele huko salama. Wakana kad balagha as-sabi'ata ba'da al-mi'a, na alikuwa ashafika mwaka wa 7 baada ya 100 min hayatihi, katika uhai wake, almadidati mrefu, arrashida tulioongoka, alhafila tuliojaa bil mafakhiri, katika mambo ya fahari ya kidini, wal maathiri, na mambo ya kuigwa. Kafika mwaka 107 ya mawe. Siku hizi sheria hazitaki tena ajira mwisho, hata uongozi mwisho miaka 80. Hiyo tena uongozi honabe honabe, msalie mtume, mshike mshike na mwenyewe nyuma, miaka 80. Sasa hivi dunia haitaki zaidi ya miaka 80 tena, usikamate chochote. Na wengine kabla ya 80 wanakuwa washachoka. Toa ukifika 80 tena uongozi unafanywa na wengine. Wanaowashinda wake zao wataweza kuongoza nchi. Miaka 80 wewe mchezo. Haya bwana. Narudia maneno haya sentensi. Wakana kad balagha sabi'ata, na alikuwa amefika mwaka wa 7 baada al-mia, baada ya 100, yani 107 min hayati hii, katika uhai wake, almadidati mrefu, arrashida tulioongoka, alhafila tuliojaa bil mafakhiri, kwa fahari za kidini, wal maathiri, na mambo ya kuigwa. Miaka 107 ya mwandamo. Tunatofautiana katika mwaka wa kizungu na mwaka wa mwandamo kwa wastani wa siku 10 nafikiri kwa mwaka, lakini hata ukipunguza punguza itakuwa ni miaka 100 tu kafika. 100 kaivuka kwa vyovyote itakavyokuwa. Tumefahamiana? Siku hizi tena sijui nani kama atafika katika sisi 100. Sheikh Suleiman, Mwenyezi Mungu mwenyewe akitaka kutupa atatupa, kama hataki basi atuchukue tu. Haya, walaqad izdana, na hakika ilipambika, ndo ile zayyana, kupamba. Walaqad izdana, na hakika ilipambika tarikhul qadha'i, historia ya ukadhi fil islami, katika Uislamu. Iliingia mapambo historia ya ukadhi katika Uislamu, min mawaqifi, kutokana na misimamo Shuraihi ya Shuraihi. Mpaka leo inapigiwa mfano misimamo yake katika ukadhi, na kwamba kadhi bora ni yule anayefanana na Shuraihi. Historia ya Kiislamu, historia ya ukadhi imepambika, imepata mapambo kwa misimamo. Misimamo, sio kuwa wewe ushakuwa pale kadhi tena mkubwa unamuogopa, unayumba, tajiri anakubabaisha kwa visenti, mnyonge unamuonea kwa sababu hana chochote. Hili ndio tatizo sugu mpaka leo katika masala yote ya hukumu. Siku zote tatizo sugu ni hilo. Yeye alikuwa na misimamo, ataifundisha humu kama muda atakuwa nao, ataendelea na darasa itakayokuja, lakini ameonekana misimamo yake imepambika kwa misimamo. Wazaha, na imenawiri historia, birawai, katika venye kuvutia, insiyai, chini namba 2 ikasema insiyai maana yake nini? Alittibai, kufuata, khasati almuslimina, sifa ya Waislamu, Waislamu khasati almuslimina, Waislamu maalum, wa amatihim, na wote wao, li shar'i llahi, katika kufuata sheria ya Mwenyezi Mungu, alladhi yumathilu, ambayo alikuwa anaiwakilisha Shuraihi, wa nuzuluhum, na kukubaliana kwao, inda ahkami, pahala pa hukumu zake, wakawa wanazikubali hukumu wanazotoa nani? Al-Shuraihu al-Qadhi. Wamtalaat butunu al-kutubi, na yakajaa matumbo ya vitabu, bitaraifi, vioja, hadha rajuli, vya mtu huyu, alfadhi, wa kipekee, wa akhbari, na habari zake. Vinaitwa vioja, si vioja au viroja kwa maana vibaya, yani ni vitu ambavyo havikutarajiwa kutokea, si vya kawaida, ndo maana yake. Sio vioja kwa maana vitu vibaya, yani taraifi ni vitu visivyokuwa vya kawaida vya mtu huyu wa kipekee na habari zake, wa aqwalihi, na kauli zake, wa afalihi, na vitendo vyake. Tuambieni tuna dakika ngapi mpaka adhana? Haya, kama tunazo 10 tusonge mbele angalau tuone baadhi ya mambo. Min dhalika, katika hayo sasa anza kutega sikio vizuri juu ya mambo ya kipekee katika hukumu alizozitoa Shuraihu. Anna Aliyan, Kwamba Ali ibn Abi Talib, anna Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu iftakada dir'an, kwamba Ali ibn Abi Talib alipoteza derea au koti la vita. Ndo derea au dira. Dira, hata haya madira wanawake yameitwa hivyo kwa sababu Kiarabu ni dira, lakini hapa derea ni koti la vita, linakuwa ni la chuma kwa kawaida, na likivaliwa linahifadhi kuanzia shingo mpaka chini ya kitovu na mikono na kila kitu, la chuma kwa ajili ya mapambano. Wakati ule ilikuwa zaidi watu watumia mikuki, mishare, mapanga. Kwa hivyo akivaa la chuma ilikuwa kama ngao. Ngao ni ile ya kushika mkononi, hili la kuvaa ndio dir'i, kama koti linakuwa. Watu wanaweza kukumbuka kina nani hao. Kazoba yupo, filamu za Franco Nero anazikumbuka. Walikuwa wakivaa mavaa rasta, mwenzake atamtetea, wakivaa maguo namna kama katika kupigana. Hata hawa nani askari wa FFU wakati wanapokuja kama pametokea fujo, si wanavaa makofia yale helmet na wanavaa makoti fulani, hata ukirusha vijiwe vidogo vidogo havimkamati, la kike hilo na mambo kama hayo. Kwa hivyo dir'i ni vazi linalovaliwa kuanzia shingoni mpaka tumboni, kifua, mabega kote, lakini linakuwa la chuma au bati gumu kabisa kwa ajili ya kuzuia silaha za maadui zisiingie. Wakati ule ni mapanga, mikuki na mishale. Basi alipoteza hilo, alikuwa analitafuta dir'an, hilo vazi lake. Lahu lake kanat athiratan, lilikuwa zuri indau kwake, ghaliyatan, tena ghali alaihi kwake, lina thamani zuri, analipenda na la thamani. Na Saidina Ali unajua ni mtu wa jihadi na mtu shujaa, kwa hivyo kile ni kifaa chake muhimu sana kwa kazi zake. Athiratan manake analipenda sana. Bal tu'thiruna alhayata dunya wal akhiratu khairun. Thumma ma labitha an wajadaha, kisha hakuchukua muda mrefu Saidina Ali akalikuta fi yadi rajulin min ahli dhimma, katika mkono wa watu mmoja katika watu wa dhima, yani wasiokuwa Waislamu wanaoishi katika nchi ya Kiislamu kwa mkataba wa kwamba wafuate sheria na taratibu za Kiislamu. Ndio ahlu dhimma. Anaweza kuwa Myahudi, anaweza kuwa Mkristo, anaweza kuwa Majusi, lakini anaishi katika nchi ya Kiislamu, afate heshima na taratibu za nchi ya Kiislamu. Akalikuta kwenye mikono ya huyo mtu. Yabiuha, na huyo mtu analiuza fi suqi al-Kufa, katika soko la Kufa kule kule Misri, Iraki. Iraq. Maana Saidina Ali alihamisha makao makuu kutoka Madina akaihamishia Iraki. Kwa hivyo akamkuta analiuza sokoni, tena si Muislamu. Falamma raaha, alipoliona, arafa, lilitambua kwa sababu ziko alama. Waqala, akasema, hadhihi dir'i, hili ni derea langu, saqatat, limeanguka, an jamalin, kutoka kwenye ngamia li wangu, fi lailati kadha, katika usiku fulani nilikuwa kwenye safari, nimelipakia kwenye ngamia likadondoka usiku. Wa fi makani kadha, na katika eneo fulani hasa ndo lilipodondokea. Faqala dhimmiyu, akasema yule mtu wa dini nyingine anaishi katika dola ya Kiislamu, bal hiya dir'i, hili ni langu mie, derea hili si lako bwana. Wa fi yadi, na liko mkononi mwangu, ya amira almu'minina, ewe kamanda wa Islam, natambua kuwa wewe ni kiongozi, lakini kwa sababu ninalo mimi, hili ni langu, si lako. Chako ni kile ulicho nacho, kama kiko kwa mwenzako si chako. Hati dalil, tupe hoja ya kwamba hili ni lako. Faqala Ali, akasema Ali, inama hiya dir'i, nasema hivi, hilo ni langu. Lam abiha, sijaliuza, min ahadin, kwa yoyote, walam ahabha, wala sijaligawa, li ahadin, kwa yoyote, hatta tasira ilaika, vipi litafika kwako? Na mimi sijaliuza wala sijaligawa mpaka lifike kwako, niambie limefikaje. Faqala dhimmiyu, yule jamaa akasema, baini wa bainaka qadhi almuslimina, haya baina yangu na baina yako atuhukumie kadhi wa Waislamu, kama langu au lako. Tena kesi kama ile ya Umar iliyompelekea radhiallahu anhu kumteua huyu Shuraihu kuwa kadhi, inamkuta tena Ali bin Abi Talib kwa huyu huyu Shuraihu tena sasa katika uzee, manake Omar alishaondoka, akaja Uthman akaondoka, maana ameshakufa katika utawala, sasa ni utawala wa Ali bin Abi Talib Parefu, labda unasema kwa kuwa kazeeka atapoteza busara. Hebu tumtizame katika tukio hili Shuraihu na uzee wake, msije mkasema kuwa uzee unapoteza tu busara. Faqala Ali, Ali akasema ansafta, umetenda haki. Fahalumma ilayhi, haya twende kwake, haya twende kwake. Thumma innahuma, kisha hakika wawili hao, dhahaba ila Shuraihi lilqadhi, wakenda kwa Shuraihi lilqadhi, yule qadhi. Falamma sara indahu, walipofika kwake, fi majlisi alqadha, katika kikao cha mahakama ya qadhi, qala Shuraihun li Ali, Shuraih akamwambia Ali radhiyallahu anhu, ma taqulu ya amira almu'minina, unasemaje ya amira almu'minina? Faqala laqad wajadtu dir'i hadhi, akasema nimelikuta kwa hakika deria langu hili, ma hadha rajuli, liko pamoja na huyu bwana. Waqad saqatat minni, na mimi lilidondoka, fi lailati kadha, katika usiku kadha, wa fi makani kadha, na mahala kadha, akapataja. Wa hiya lam tasil ilayhi, na hili alijafika kwa huyu bwana, la bibai'in wala hiba, si kwa kuuzwa wala kwa kuzawadiwa, mimi sijaliuza wala sijamgaia mtu, limefikaje kwake? Sidna Ali naye mwingi wa kujenga hoja. Faqala Shuraihun lidhimmi, Shuraih akamwambia yule bwana, wama taqulu anta ayuha rajulu, na wewe unasemaje bwana wewe kuhusu dera hili? Faqala ad-dir'u dir'i, dera hili nasema ni langu, wa hiya fi yadi, na limekutwa katika mkono wangu, langu si la mwingine. Wala attahimu, lakini simtuhumu amira almu'minina bilkadhibi, huyu kamanda wa Islam Saidna Ali simwambii muongo, lakini nasema langu. Ndio keshamwambia muongo hivyo, anajibaraguza baraguza hapo, manake kwa sababu anajua ni kiongozi, ukimwita muongo tena ishakuwa tatizo. Sasa sisemi muongo, lakini nasema ndo liko kwangu na ndo langu. Hatari. Ilitokea kesi namna hii sehemu fulani kuhusu mke. Jamaa mmoja anakuja kudai wake kaoa, na jamaa mwingine anasema kama umeoa mbona yuko kwangu anapika sasa hivi jikoni? Huyu ni wangu, huyu yuko kwangu. Ulikuwa mgogoro mkubwa sana, yule anadai mke na yule anathibitisha kwa mke wake. Kesi zake zinakuwa kama hizi. Sijui utampa nani. Haya, twende. Faltafata Shuraihun ila Ali, basi Shuraihi akamgeukia Ali, waqala, akamwambia la raiba indi, hakuna shaka kwangu, fi annaka sadiqun, kuwa hakika we Ali ni mkweli, husemi uongo, fi matakulu, katika unayosema, ya amira almu'minina, ewe kamanda wa Islam, wa anna dir'a dir'uka, na kwamba diria hili ni lako wewe, walakin la budda laka, lakini hapa nabudi kwako, min shahidaini, ulete mashahidi wawili, yashhadani, watakaoshuhudia, ala sihhati maddaita, juu ya usahihi wanachokidai kwamba ni lako, kwa sababu limekutikana kwa mtu mwingine. Sasa kama we lako lilifikaje huku, lazima ulete mashahidi kwamba hili ni lako. Faqala Ali naam, Ali akasema sawa, nitaleta mashahidi. Maulaya, bwana wangu, mtumwa wangu niliyemwacha huru. Maulaya manake inatumika kwa bwana na mtumwa. Hapa ni mtumwa wangu niliyemwacha huru, ananitumikia, mtumishi ni shahidi, anaitwa Kambar jina lake. Kambar? Wa waladi, na mwanangu Al-Hasan, Hasan bin Ali, yashhadani li, watanishuhudia kuwa ni langu. Faqala Shuraihu, Shuraih akasema walakin shahadata al-ibni li abihi la tajuzu, lakini ushahada wa mtoto, ushahidi wa mtoto kwa babake haufai ya amira almu'minina. Huyu Hasan ni mwanao, itatuhumiwa kuwa anakupendelea, katafute mwingine, huyu hafai, si mbaya lakini ni mwanao. Faqala Ali ya subhanallah, subhanallah, akashangaa. Rajulun min ahli aljanna, huyu ni mtu katika watu wa peponi kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kasema Al-Hasan wal Husayn ni sayyida shababi ahli aljanna, Hasan na Husayn ni vijana wawili katika vijana wa peponi. Kisha thibitishwa na Mtume kuwa atakwenda peponi, tena asifai vipi kuwa shahidi katika hii dunia? Uongo gani atakaosema huyu? Umeona hoja ya Ali? Hatari. Ama sami'ta, hukusikia anna asema rajulun min ahli janna la yatajuzu shahadatu, haujuzu ushahidi wake vipi? Ama sami'ta anna Rasul sallam qal, kwani hujasikia kwa Mtume sallam alisema Al-Hasan wal Husayn sayyida shababi ahli janna, Hasan na Husayn ni mabwana katika vijana wa peponi. Faqala Shuraih, Shuraih akasema, anamjibu Ali, bala, hapana, ya amira almu'minina, ewe kamanda wa Uislamu, mimi sikatai kuwa Hasan na Husaini ni katika vijana wa mabwana wa vijana wa peponi, sikatai kabisa utukufu wao. Ghaira anni, isipokuwa mimi, la ujizu shahadata alwaladi liwalidihi, mimi sikubaliani na ushahidi wa mtoto kwa baba yake katika kutetea maslahi, sikubali.
Shuraihi ana msimamo wake na Ali ana mtazamo. Shuraihi ana msimamo, tumesema kule mawaqif mbele ya hata kiongozi, na ujue kuwa aliyemweka kwenye madaraka hayo katika kipindi hiki ndio Ali, so ndo alomdumisha, maanake akamkuta akampokea kutoka kwa Uthman na Uthman kampokea kutoka kwa Umar. Kwa hivyo anayeweza kumweka na kumwondoa ni yeye, na anamjibu hapana, si tunaweza. Aliyekuteua ukamwambie mzee, umeniteua wewe ndio, lakini hapana, unaweza. Dunia hii yetu sisi ya leo, sahaba kama sisi, tabiina hawa si sahaba, na tukiamua kushuka tukatazama na matabi tabiina, bado tutaendelea kujikuta sisi hatujafika huko. Kugumu kweli, na si wengine ndio yanatukuta. Maana mmoja katika wenye tabia kuweza kukwambia hapana, hata ungekuwa mkubwa vipi, na mimi ni mmoja katika tabia zangu. Ndio maana napatikana wakati mwingine kwa mambo mbalimbali. Mimi mtu hataki wa mkubwa vipi, jambo nikiliona silo nitamwambia mzee, hili mimi siwezi wala silo, sikubaliani nalo. Na wengi wamekasirika na mimi kwa sababu ya tabia hiyo. Ame kabla hata sijafikia kwenye mambo ya kuyasoma haya, nimekuwa na tabia hiyo. Kumbe nikajikuta tayari nishajenga tabia hii, na Mungu ajalie niendelee nayo mpaka kufa, nisiache. Potelea mbali nikose chochote. Hii ndio tabia nzuri. Basi tena umri huu nikabadilike, natafuta nini? 54 sasa hivi, alafu nakwenda kubadili tabia, najenga kitu gani kingine? Tabia gani nakwenda kuijenga? Ndio hii tu nife nayo. Tumefahamiana? Ingekuwa kijana kidogo ungefikiria tena, lakini hii sifikiri tena. Hii sifikiri mara mbili, ndio hivi hivi ndio kwenda na mimi hivyo hivyo. Akamwambia basi hivyo basi bibi, siwezi kabisa kukubali la ujizu shahada alwalid. Na utamuona Shuraihi katumia busara, kwa sababu kweli Hasan na Husaini ni sayyida shababi aljanna, lakini inaonekana yale ni mambo maalum kwa watu wa daraja za utukufu. Sasa ukishaanza kukubali kwa Husaini na Hasan ushahidi kwa Ali kumtetea, na wengine wakija wakitaka, unawakatalia kwa kigezo kipi? Itakuwa umependelea upande mmoja, umekandamiza upande wa pili. Na ukianza tena kuruhusu kila mtoto kumtetea baba yake, tutafika wapi? Kwa hivyo lazima tuwe na standard moja tu ya sheria. Ile daraja lao la peponi huko tutakwenda kutambuana huko peponi, lakini hapa sheria iwahukumu wote, wakubwa na wadogo. Kwa hivyo alikuwa mtu wa uadilifu kweli kweli na msimamo wa sawa sawa. Basi akasema hivyo. Inda dhalika, ilipofikia hapo, iltafata Ali ila dhimmi, Ali akamgeukia yule dhimmi, wakala akamwambia, khudha, alichukue bwana, falaysa indi shahidun ghairuhuma, mimi sina shahidi isipokuwa wawili, aliyekuwa mtumwa wangu kamwacha huru Kambar na huyu mwanangu Al-Hasan, na kwa kadhi haukubaliki ushahidi wa mwanangu, basi chukua wewe japokuwa langu. Na yeye ndo kamanda wa Uislamu, ndo mtawala. Inawezekana katika dunia leo hili jambo kutokea, kuwa ukamshinde rais mahakamani alafu akuachie wewe kitu? Inaweza kuwa hii, sijui katika dunia ya leo, lakini hii dunia yao yalitokea. Tumefahamiana eh? Faqala dhimmiyu, basi yule jamaa wa kitabu, mtu wa dini nyingine akasema, walakini ashhadu bi anna dir'a laka, lakini sasa mimi nakiri kwamba diria hili lako wewe Amir al-Mu'minin, ewe kamanda wa Uislamu. Kwa sababu yeye anajua lilinunua kwa magumashi lile, si aliletewa kuliuza tu, anajua kule alikolipata huyu kalipata kwa magumashi. Kwa hivyo akaona hii kesi na mpaka kesi nimeshinda na huyu ni mtawala. Lakini pia ikamjia kwa upande wa pili, anaweza kuniachia hili, lakini wapenzi wake akasema huyu si kamshinda kiongozi, wacha tumkomoe. Akaona bora nitafute salama, nifanyeje? Nilirudishe japokuwa nimeshinda kesi. Akamwambia mimi nashuhudia lako. Thumma ardafa qailan, kisha akaongeza kusema ya lillah, Mungu we, Amirul Mu'minina yuqadhini amama qadhihi, kamanda wa Uislamu ananishtaki mbele ya kadhi wake, wa qadhihi yaqdhi li alayhi, na kadhi wake ananipa haki mimi dhidi yake. Hii jambo halijawahi kutokea. Ashhadu anna dina alladhi ya'muru bihadha la haqqun, nakiri kwamba dini inayoamrisha mambo kama haya ni ya kweli. Kama hawa wanafuata dini sawa sawa namna hii, basi ni dini ya kweli. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ikawa ndio sababu ya huyu jamaa kuslimu kwa kitendo cha nani? Cha Ali bin Abi Talib. Basi tuache hapa patamu kweli kweli. I'lam ayuha alqadhi, itakuja kuendelea mbele.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.